Pole sana shemeji yangu. Jamila amekuwa kiasi hicho kubadilika hivyo jamani. E Mwenyezi Mungu, nakuomba umsaidie mdogo wangu Jamila mimi aweze kubadilika. Haya anayoyafanya kwa sasa anampitisha kaka wa watu aweze kumwepushia mbali.
Mbaya zaidi shemeji, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu nilikuwa sijagundua kumbe huyo anavuta sigara yule mwanamke.
Shemu, mimi mwenyewe nimetoka huko huko, nimeona vile vitu havinifai, nimeamua kuachana navyo, na nilijua naye atakuwa amebadilika. Kumbe naye amefika kwako huko, naye kaanza tena kufanya mambo ambayo yani hata hayampendezi Mwenyezi Mungu. Da,
Shemeji, mimi tunaomba labda nikwambie hayo ndo ambayo nikuta, na wacha tu niwahi msikitini, maana ndo muda kama huu adhana kama unaisikia inabidi tukupata japo rakaa kadhaa. Hii ni ya dhuhuri.
Sawa shemeji, ngoja na mimi niteremke kule bondeni, maana nilikuwa naenda kwa mama hapo mara moja. Ngoja niende nikawaone, ila tuzidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, anaweza akamsaidia akabadilika.
Inshallah, insha Allah, haina shida, tufanye tu hivyo, na usisahau kuswali shemeji. Unaenda kwa mama ndio, lakini uende kwa swali pia.
Sawa shemu,
Adhana umeisikia, ni wito wa Allah anatuita twende katika nyumba zake za ibada.
kweli.
Nilikuwa na safari zangu, lakini mimi naacha safari zangu pia naelekea kwenye nyumba ya Allah. Maana haya duniani tu, kesho kwa Mungu ndo kuna vitu muhimu zaidi kwa ajili yetu.
Kweli shemeji yangu.
Basi nitoke saumu njema.
Aya, sawa, baadaye.
Ah, shemeji.
Karibu.
Asante. Vipi?
Safi, niambie.
Nakuona ndugu yangu umetulia hapo.
Hivyo acha nitulie, si ni kungu.
Hasa shoga yangu, juzi nilikuwa nimetoka sokoni nateremka kule bondeni kwa mama kule, nikakutana na Shemu. Shemu mwenyewe kavurugwa huyo hatari.
Mume wangu mimi kavurugwa. Haya, kavurugwa na nini?
Nguo zenyewe kapindua, yani kageuza nguo, shati kavaa nje ndani, ndani nje. Namuuliza Shem vipi? Hamna Shem, mimi naenda kuswali tu hapo msikitini. Namwambia shemeji yangu, angalia ulivyovaa. Ah, hamna bana, kawaida tu hii. Ndo kaanza kuniambia sasa hivi mdogo wako anachukua nguo zangu anaenda kuzinyosha anaziunguza, mara achukue nguo zingine anaenda kuziloweka, nguo zinakaa hata wiki. Kwani ni saa ndugu yangu unafanya hivyo?
Kwa hiyo wewe inakuhusu nini?
Ah, Zamda.
Vipi?
Mambo. Sasa poa, huko unaenda?
Kwani nini?
Zamda mambo.
Poa.
Jamani, hata salamu unajibu kiufupi hivyo mbona?
Wewe ulivyonisalimu ulitegemea nikuitikiaje?
Ah. Bwana, tuende kwenye point tusianze kupindisha maneno. Mwana mimi kiukweli bwana nimekuelewa, yani nimekumind ile.
Umenielewa, yani umenielewa vipi?
Eh? Sio hujaelewa sasa maana uko unania kukuelewa au?
Wewe. Hivi unajielewa kweli wewe? Nisikilize. Narudia mara ya mwisho. Ukiendeleza upuuzi wako, nitamweleza kaka yako. Sawa? Hivi wewe huoni hata aibu?
Tena amefikia huko. Unataka kuolewa na shehe au?
Uwege na aibu.
Mimi mwenyewe shehe.
Wakati mwingine ukue wewe.
Mimi mwenyewe shehe, sema kanzu tu ndo sijavaa hapa haijakauka.
Sasa nisikilize nikueleze. Naomba unikome na iwe mwanzo na mwisho. Sawa?
Wewe hebu sikia.
Sijapenda kabisa.
Wewe ndo unaogopa labda kuongea wewe, sikia. Niandikie namba yako basi tuta chat.
Hebu nipishe huko.
Ah? Kuna tuchomolea uni au sio? Sema baridi. Baridi tu.
Na mimi hata nilivyoona mguu wako umefika hapa nikajua labda kuna tatizo huko kwenu, umeishiwa na futari au daku. Kumbe nakuja kuzungumzia kuhusu ndoa yangu mimi.
Hivi unakumbuka wewe ndio ulioniambia tubadilike wewe? Yako wapi sasa hivi? Kwa hiyo ulikuwa umekuja kunibadilisha mimi?
Sikia nikwambie kitu. Sawa? Kuhusu ndoa yangu naomba uniachie mwenyewe. Sawa? Alafu ni mume wangu.
Yaani mimi wewe nakuonea huruma sana wewe. Sawa? Wewe ndio ulioniambia dada tubadilike, dada sijui hivi na hivi, mwezi wa Ramadhani huu inabidi tufunge. Wewe ndio ulionishauri mimi. Na mimi kwa sababu nikasema haya, mdogo wangu sasa hivi kaamua kubadilika, sawa, sote sie tubadilike.
Ninachokihitaji mimi mume wangu atakifanya, kwa sababu ni mume wangu kashanioa na mimi ndo mke wake sasa. Na anajua kabisa mimi na mke, kwa mke wake ndo mimi. Alafu sasa kuhusu mambo ya mume wangu, tafadhali nakuomba uniachie mwenyewe.
Sawa mama, haina shida, ila ipo siku utakuja kunitafuta. Na siku utakaonitafuta wewe ndo mimi nitakapokuwa niko bize.
Kwani
Sana kipindi hichi cha Ramadhani watu wengi wanajikita katika kufanya ibada.
Ni kweli hata mimi naona uitikio wa watu msikitini saa hizi umeongezeka. Ni kiasi gani watu wanavyomkumbuka Mungu.
Yaani laiti kama miezi yote hii watu wangekuwa wanajistiri hivi, wanafanya ibada hivi, basi nahisi hata dhambi zingepungua.
Yaani kama
Dada yake nani huyo?
jamani, karibu
Asante.
Karibu.
karibu.
Asante, naona mko na shemu.
Tuko hapa tumekaa tumetulia, karibu.
Tumepumzika.
Asante shemu, habari?
Salama kwema.
Kwema.
Salamu alaikum.
Karibu.
Heri.
Heri, karibu.
Asante.
Karibu keti.
Mimi hata sikai. Nina shida tu kidogo na mkeo. Samahani nimeharibia mapozi.
Usijali.
Jamani. Kwa hiyo hata kutia baraka utaki.
Na, nenda nasikia.
Kuomba.
Haya.
Haya bwana.
Haya.
Vipi nyumbani lakini wazima huko?
Wazima.
Vipi mdogo wangu?
Yaani kiukweli nimekwazika sana.
Kuna nini?
Unajua shemeji yako ana mambo ya ajabu sana. Nilikuwa naenda zangu sokoni.
Kumekucha.
Nimekutana naye. Kanitongoza.
Sudi?
Ehe.
Mama wangu.
Kanitongoza tena mbele za watu bila hata aibu. Haya, mimi nimemkataa. Kumkataa, acha anze kunitukana.
Mama.
Nikanitukana hadharani mbele za watu wala haogopi. He. Yaani nimeona ni heri nije nikueleze. Kwa sababu unajua amekuwa akinisumbua sana.
Sisi sasa hivi ni kama familia, na hilo swala la Sudi tutalifanyia kazi. Mimi nitamwambia kaka yake. Kwa hiyo tutalifanyia kazi.
Yaani naombeni mwambie mimi nimechoka. Afu isitoshe niko kwenye mwezi wa Ramadhani.
Jambo ulilofanya au hekima ulioichukua na kufika na kunieleza mimi ni jambo la busara. Nashukuru kwanza kwa hilo. Umefanya vizuri, hujaenda kumweleza kaka, hujataka kuniambia mbele ya kaka yake. Umeona mimi ni kama dada yako au kama mwanamke mwenzio, ukaamua kunitia pembeni. Kwanza kabisa nashukuru kwa hilo. Alafu kuhusu huyu nitalifanyia kazi.
Basi sawa, mimi naondoka.
Nashukuru kwa uelewa wako. Pole lakini mdogo wangu eh.
Hamna shida.
Pole mwaya.
Haya.
Unaenda mbona mara tena jamani?
Siku nyingine.
Haya, karibu.
Ah, msalimie Sultani. Haya.
Asalimia kina mama huko.
Haya.
Yaani mume wangu. Haya ni mazito kiukweli. Unajua yule dadake Sultani kaja kuniambia nini?
Kakwambia nini?
Mdogo wako Sudi kaenda kakutana njiani, kamtongoza, kamkataa na mwezi wote huu.
Subhanallah.
Tena mbele za watu.
Sudi kamtongoza yule dada.
Yaani huyu mtoto sijui anataka nini jamani. Afu cha ajabu huyo dada anakwambia amemtongoza, baada ya kumkataa kamtolea maneno machafu kweli. Mbele za watu kweli.
Yule dada si dada kama dada yake tu, yule dada yake mkubwa na Sudi, Sudi si mdogo kabisa.
Hivi ni mdogo wako kweli jamani?
Mimi naona Sudi anachotaka mimi nimfukuze humo ndani.
Au mume wangu, au tumuozeshe, labda akiwa na mke atakaa atatulia.
Ataweza kukaa na mke ule kwa akili zake, kufunga hafungi, ataweza kumuongoza mwanamke ule.
Sasa anatafuta nini?
Sikufedheheshana huko.
Yaani kwanza kaisha nitibua, kaniharibia kabisa na siku yangu.
Hebu ngoja kwanza niendelee na mambo mengine, maana hapa asije akatokea tena na mwingine tena. Ngoja kwanza nikachukua mahitaji. Sio sasa hivi narudi.
Haya mke wangu.